Jumla ya wagombea walioteuliwa baada ya mchakato wa rufani kwa kila nafasi kwa vyama vyote 19 vyenye usajili kamili ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa kijiji 18,340, mwenyekiti wa mitaa ni 7,545, mwenyekiti wa kitongoji ni 85,522, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko 160,371, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake 108,166, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko ni 18,552 na wajumbe wa kamati ya mitaa kundi la wanawake ni 11,762. Kampeni za uchaguzi. Ndugu wanahabari, kampeni za uchaguzi zilifanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kampeni zilifanyika kwa amani na utulivu kwa kipindi chote cha kampeni kwenye maeneo mengi. Kampeni hizo ziliratibiwa kwa kuzingatia ratiba zilizoandaliwa na kuridhiwa na vyama vyote katika maeneo husika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza vyama vyote vya siasa kwa kuendesha kampeni za kistaarabu. Matokeo ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilika kwa zoezi la kampeni jana tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, wananchi walitumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kujulisha umma wa Watanzania kuhusu matokeo ya uchaguzi huo kwa mujibu wa nafasi zilizogombewa kama ifuatavyo. 1. Nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 11 sawa na asilimia 0.09. CUF imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. Aidha, vijiji 9 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wagombea baada ya uteuzi. Nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni 4264 kati ya nafasi 4264 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 4213 sawa na asilimia 98.83. Chadema imeshinda nafasi 36 sawa na asilimia 0.84. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 9 sawa na asilimia 0.21. CUF imeshinda nafasi 4 sawa na asilimia 0.09 na Chauma imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.02. Aidha, katika mtaa mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga hakupatikana mshindi kwa sababu kura za wagombea wawili zilifungana. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji ni 63,849 kati ya nafasi 63,886 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 62,728 sawa na asilimia 98.26. Chadema imeshinda nafasi 853 sawa na asilimia 1.34. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 150 sawa na asilimia 0.23. CUF imeshinda nafasi 78 sawa na asilimia 0.12. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.02. UDP imeshinda nafasi 6 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.003 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.002. Aidha, vitongoji 37 havikufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kati ya hivyo vitongoji 8 havikufanya uchaguzi kwa kuwa wagombea wake walifariki baada ya zoezi la uteuzi. Wagombea hao walitoka katika halmashauri za wilaya ya Kilwa wawili, Nanyumbu mmoja, Itilima mmoja, Ikungi mmoja, Manyoni mmoja, Uyui mmoja, Mbarali mmoja. Aidha, vitongoji 29 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Vitongoji 12 vitarudia uchaguzi kwa kuwa matokeo ya wagombea yalifungana. Vile vile vitongoji 9 vitarudia uchaguzi kutokana na wagombea pekee kutopata kura za kutosheleza. Nafasi za wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 229,075 sawa na asilimia 99. Chadema imeshinda nafasi 1222 sawa na asilimia 0.53. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 232 sawa na asilimia 0.1. CUF imeshinda nafasi 105 sawa na asilimia 0.05. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.01. Demokrasia Makini imeshinda nafasi 3 sawa na asilimia 0.001. NLD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.004 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.0004. Nafasi za wajumbe wa mitaa. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa kamati za mtaa ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 21,148 sawa na asilimia 99.30. Chadema imeshinda nafasi 101 sawa na asilimia 0.47. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 29 sawa na asilimia 0.14. CUF imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.01. CCK imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.005 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.005. Ndugu wanahabari, maeneo ambayo hayakufanya uchaguzi yatapaswa kuzingatia kanuni ya 21 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 20 ya tangazo la serikali namba 572 ili maeneo hayo yaweze kufanya uchaguzi na kupata viongozi wao.